Endea. Nimehangaika kupata mtoto kwa miaka mingi. Nina mtoto mmoja niliyempata na miaka 14. Baada ya hapo sikufanikiwa tena kupata mtoto.
Ulihangaika kutafuta mtoto.
Ndiyo.
Ulihangaika wapi na wapi?
Nilihangaika mahospitalini kwa waganga lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Baada ya hapo nikapata habari za hapa Arise and Shine.
Ndio.
Nikaambiwa kwamba kuna Mtume Boniface Mwamposa anapatikana Dar es Salaam.
Ndio.
Ukifika kule tatizo lako litakwisha.
Pigia Yesu makofi. Na kila uliyefika leo tatizo lako limekwisha.
Kweli
Aha.
niliinua kiwango cha imani, nikatafuta nauli, nikafika mahali hapa 2022.
Ndio.
Baada ya kufika nikaandika maombi 12. Nilivyoandika Mwenyezi Mungu akawa amenijibu, nikapata mtoto na mtoto ni huyu hapa tayari.
Tayari. Uliandika kwenye maombi 12.
Ndiyo.
Uliandika upate mtoto.
Ndiyo, nipate mtoto wa kiume, maana mtoto niliyekuwa naye wa kike.
Ukaandika wa kiume.
Ndiyo.
Umepata wa kike wa kiume.
Nimepata wa kiume.
Njoo. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa. Panda hapa, panda hapa. Umefurahi? Njoo. Njoo. Na huyu mdogo wako.
Ndiyo.
Mdogo wako.
Mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo, nimekuja naye, mama mdogo yuko pale.
Amen. Sasa huyu uliomba mtoto wa kiume.
Ndiyo.
Umepata mtoto wa?
Wa kiume.
Pigia Yesu makofi. Naomba mafuta tumbariki. Anaitwa nani?
Anaitwa Grayson.
Grayson.
Ndiyo.
Muinue hapa. Grayson. Haya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Ninambariki atakuwa kimo na hekima, akikupendeza Mungu na wanadamu. Grayson, umebarikiwa kwa utukufu wa Mungu. Atukuzwe Mungu aliyekutendea na kukutendea muujiza huu na kufungua maisha yako in Jesus name. Umetafuta kwa miaka yote hiyo ukupata.
Ndiyo.
Nani amekutendea?
Yesu.
Kwa waganga ulitumia gharama gani?
Nimetumia gharama nyingi sana.
Nini na nini?
Nilinunua mbuzi, kondoo, kuku, lakini sikufanikiwa.
Ukapeleka lakini hukufanikiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Yesu umetumia gharama ngapi?
Sijatumia gharama yoyote.
Pigia Yesu makofi. Ulitumia gharama ya kuja, yani kuja usafiri na kurudi, sijui kama ulilala.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ni gharama ulilipa mwenyewe huko.
Gharama ya kawaida hiyo ya usafiri.
Na hapa ukamtolea Mungu sadaka.
Hapa sijatumia gharama yoyote. Ndiyo.
Nani amekutendea?
Yesu.
Pokea baraka. Na wewe ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.